Wanafamilia, ujio wangu wa hapa, mguu wangu huu, nimekuja kuleta salamu za pole za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama tunavyotambua, Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazounda kanda ya kusini mwa Afrika, yani SADC. Mwaka juzi, mwishoni mwa mwaka juzi, jeshi letu lilipata fursa ya kupeleka vijana wake mashariki mwa nchi ya Kongo baada ya kuwa na machafuko au kutoweka kwa amani kwa nchi ya majirani zetu wa Kongo. Kama ilivyo ada na utamaduni wa Tanzania, jirani akiwa na matatizo huwa hatusiti kwenda kumsaidia. Kwa hiyo tulitoa kikosi chetu kwa ajili ya kwenda kusaidia kurejesha amani mashariki mwa nchi ya Kongo. Vikundi vilivyokwenda kufanya kazi hiyo vilitoka kwenye nchi tatu: nchi ya Afrika Kusini, nchi ya Malawi, lakini na nchi ya Tanzania. Katika kikosi cha Tanzania tulipeleka vijana wetu mashujaa na mahiri wa kazi. Katika vijana hao mmojawapo alikuwa ni marehemu kijana wetu Sergeant Mohamed Abdalla Suleiman. Tumefanya kazi nzuri kwa kipindi cha mwaka mzima, lakini ilipofika mwanzoni mwa mwaka huu au tuseme mwishoni mwa mwaka uliopita 2024, kikundi cha vijana wenye silaha wakijiita M23 walianza chokochoko na kuharibu kabisa amani ya mashariki mwa nchi ya Kongo. Kwa hiyo vita ilitokea mnamo Januari 23. Vijana wetu walipigana katika jukumu la kuwasaidia wenzao wa Kongo kurejesha amani mashariki mwa nchi ya Kongo. Kwa bahati mbaya sana, katika mapigano hayo tulipoteza vijana wawili kutoka kikundi cha Tanzania peke yake. Na katika hao vijana wawili mmoja wapo alikuwa ni kijana wetu marehemu Sergeant Mohamed Abdalla Suleiman. Yupo na mwingine Private John ambaye yeye anatokea kanda ya Mwanza. Lakini yote kwa yote, katika mapigano hayo tulipoteza vijana wawili. Baada ya tukio hilo, tulijitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba mwili wa marehemu kijana wetu shujaa unarejea na kuzikwa kwa taratibu zote za mila ya Kiislamu, lakini pia mila za kijeshi. Kwa hiyo tuliweza kwa kushirikiana na jumuiya hii ya kusini ya maendeleo ya kusini mwa Afrika ambayo ni SADC pamoja na jeshi letu, lakini na familia kwa ujumla, tulishirikiana tukahakikisha kwamba mwili wa mpendwa wetu umerejeshwa nchini ili uweze kupata haki zake za msingi, ikiwa ni kuzikwa kwa stahiki zake zote. Kwa hiyo marehemu alifariki tarehe 24 Januari mwaka huu wa 2025, lakini tukafanikiwa kumzika tarehe 13 baada ya kuwa ameagwa Lugalo tarehe 12 mwaka huu Januari. Kwa hiyo wazee wangu, mguu wangu nitaka kusema tu, mguu wangu hapa ni kuleta salamu za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kumbukeni tulishamuaga marehemu kwa stahiki zake zote za kijeshi pale Lugalo kama nilivyokwisha kusema. Lakini kwa bahati mbaya sana Mheshimiwa Rais Hakuwepo Lugalo wakati tunamwaga. Mheshimiwa Rais ameguswa sana na tukio hili, akanituma kwa kuwa hakuwepo Lugalo wakati tunamwaga, akasema nimfikishie salamu zake za rambirambi kwa familia ya marehemu, hii ikiwa ni mke wa marehemu, lakini pia wazazi wa marehemu, ndugu wa marehemu na jamii yote ya hapa Zanzibar ambayo tunaamini kwamba walikuwa wanaishi vizuri na marehemu. Kwa hiyo kama nilivyosema, mguu wangu huu ni kuleta salamu za Mheshimiwa Rais bani wake yeye kama Mheshimiwa Rais kwenye familia ya marehemu. Nafikiri ni jambo la kawaida kwa mila zetu na desturi zetu. Kwa hiyo hichi mnachokiona hapa ndicho kilichonileta ili kuweza ndugu wote wa marehemu kwa uvumilivu wenu ambao najua mmekuwa wavumilivu kwa kiwango kikubwa sana na subira ya muda mrefu, kwa sababu tunatambua katika mila za Kiislamu haiwezekani mtu akafariki tarehe 24 alafu tukaja kumuhifadhi tarehe 13. Amefariki 24 Januari, tunamuhifadhi tarehe 13 Februari. Ni kipindi kirefu. Mimi nawashukuru sana kwa uvumilivu huo, natambua subira mliokuwa nayo, lakini pia naomba na sisi mtusamehe kwa sababu haikuwa dhamira yetu kuona kwamba mpendwa wetu tunachelewesha kumhifadhi kwa kiwango cha muda mrefu namna hiyo. Ni kutokana na mazingira ya vita yaliyokuwepo, ndiyo maana ikatokea hicho kipindi kirefu kabla hatujamhifadhi mpendwa wetu. Kwa hiyo nawashukuruni.
Ni kaka wa marehemu na mzee Abdalla Suleiman. Kwanza tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi kwa kuja kuona kijana wetu amefanya kazi nzuri katika jeshi letu la Tanzania na kuja kutufariji pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuletea ubani huu. Kwanza tunakushukuru sana kama jeshi la wananchi kwa kujali ubinadamu wa kijana mwenzetu, kijana wenu na kwa kijana wetu kwa ujumla wetu. Lakini tu wito wetu kama familia ilikuwa inamtegemea sana ndugu yetu, kwa sababu alikuwa ni kiungo kimoja wapo kati ya familia yetu na ametuachia mzigo. Kwa hivyo ikitokea nafasi yoyote, Mungu ajalie kijana wetu naye pia achukuliwe, huyu alikuwa Kigoma, aweze kutufariji japo kidogo, ili familia iendelee kuendelea vizuri zaidi. Hakuna la ziada, tunakushukuru sana na asante sana, karibu sana.
Sawa. Nakushukuru sana kaka wa marehemu. Maneno uliyosema tumeyachukua, na nipende kukuambia tu kwamba hapo kama nilivyosema, nimetembea na wasaidizi wangu na wameyasikia moja kwa moja. Kwa hiyo nataka nikuahidi kwamba tuko pamoja. Tuko pamoja. Tunaye mwakilishi wetu wa karibu sana ambaye ni Brigedia Saidi yuko hapa Zanzibar. Mwenyezi Mungu amependa yeye atangulie. Kwa hiyo sisi hatutamsahau, tutaendelea kumwenzi.